Mkuu,
Naam, Isa Benson Mwakilembe.
maendeleo yako unaendeleaje bwana?
Bwana, huku tupo kama tupo, lakini tulikuwepo tulikotoka.
Mhm.
Tuko vizuri, bado tunaendelea kufuatilia hii dunia inakokwenda, kwa sababu ukiangalia mpaka unajiuliza hivi sasa mwisho wake ni upi?
Ah. Mhm. Mm.
Sasa inabidi ubaki na maswali kwamba mwisho wake ni upi?
Mhm.
Maana Mwakilembe tumekaa sisi wenyewe ambao tunachambua wenyewe, inafika sehemu tunashangaa,
Kweli.
yaani mpaka sisi ambao tunachambua sisi wenyewe pia inafika sehemu tunashangaa sasa kwamba sasa mwisho wake ni upi?
Mhm. Yeah.
Hao mabwana wanazidi kumang'anywana, wanamang'anywana sasa hivi, sio kumalizana, wanamang'anywana sasa.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia tukasema kwamba sasa Umoja wa Ulaya, hawa wazungu lengo lao ni lipi haswa?
Mm.
Unashindwa kumwelewa mzungu ana malengo gani, kwa sababu mpaka hapa na Marekani yeye kama kawaida,
Yeah. Mhm.
Marekani yeye kama kawaida tena anapoona Marekani kwamba vita vinazidi kuwa vigumu zaidi, ndio Marekani anazidi kufadhili zaidi, lakini wakati huo huo anakuwa anajitoa, yaani yeye anawapa pesa tu, pesa pesa na silaha.
Mm. Ehe. Aha.
Maana ni kwamba anapokuwa anazidi kutoa pesa na silaha, maana ni kwamba kwa taarifa nyepesi ni kwamba anasema endeleeni kumalizana, endeleeni kumang'anywana.
Ah.
Yaani Marekani anajitoa taratibu sana, mnafikiri mko naye kama mmoja, kama Marekani magharibi Umoja wa Ulaya.
Yeah.
Umoja wa Ulaya wanafikiri wako na Marekani, lakini kumbe wako naye.
Mhm.
Kumbe mwenzao anataka kuua uchumi wa ile kanda ile, kuua uchumi wa ile kanda yote ya Ulaya ile, kuua uchumi wote, alafu ili asimame vizuri na China kwa sababu yeye sasa hivi anazidi kuwa.
Ya Ulaya. Eh.
Maana Mwakilembe, lengo ni nini hasa?
Ehe.
Ukiangalia lengo ni kuua uchumi, na niliwaambia mwaka jana na tunarudia rudia tena, maana kuna wale no, mbona mnarudia rudia?
Mm. Eh.
Hapana, kuna mtu hajasikia hizi taarifa vizuri.
Aha.
Kama wewe ulishazisikia, kuna mtu hizi taarifa hajasikia vizuri. Lengo la Marekani pia ni kuua uchumi wa Ulaya nzima.
Yeah.
Wao wanahisi bana wanawapenda, yaani ameshawapa ajenda NATO kila siku vikao. Sasa hivi NATO watazungumza nini?
Mhm.
Kwa sababu malengo washafeli, wanazungumza nini Mwakilembe?
Mm.
Sasa yeye anawapa ajenda, kuna hii fanyeni 1 2 3, fanya 1 2 3.
Mhm.
Mwanzoni yeye ndio yuko yeye na Uingereza mwanzoni wako mbele zaidi.
Mm. Eh.
Umesikia waziri mkuu wa Scotland naye amesema umefika wakati wa kujiuzulu. Ulisikia Mwakilembe hiyo?
Aha, Scotland tena.
Kuna kiongozi wa hapo Scotland mkubwa kabisa naye anasema kwamba umefika wakati sasa wa kujiuzulu. Huu ndo wakati rasmi wa kujiuzulu.
Na huko kwao si maandamano yanafanyika, ila tu sasa taarifa hizo hawazirushi.
BBC na wa michongo michongo watangaze taarifa hizo. Sasa wewe utangaze, ni maandamano kila siku Ujerumani,
Ndio.
Ufaransa kila siku maandamano, mwezi wa 10 sasa.
Eh.
Uingereza tangu tarehe 7, tangu mwaka uanze huu ni balaa.
Mm. Mm.
Nenda si Hispania huko ndo kidogo hapo kina vya maandamano, maisha yamepanda.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe yeye mzungu, yeye Marekani amewatengenezea wenzake ajenda,
Mm. Mm.
amewawekea ajenda mezani kwamba mwaka wote, mwaka 2022, mwaka 2023 ajenda ya wazungu ni vita tu.
Mhm. Ehe.
Sasa amewaingiza pabaya sana.
Na shida okay, nataka kujua kitu kimoja hapo. Na wao hawashtuki kuwa huyu bwana anatuambia tupigane, lakini uchumi wetu unaendelea kushuka, kwa sababu nakumbuka Ujerumani ndo ilikuwa nchi ambayo ina uchumi mzuri, tunajua wana viwanda na nini na hivyo na hivyo, lakini na sera zao zilikuwa wao walikataa tangu vita ya pili ya dunia kuingia moja kwa moja vitani, lakini awamu hii naona Marekani amewashawishi mpaka wameingia vitani na uchumi unaporomoka kwa kasi wa Ujerumani. Sasa swali kama ulivyosema, sisi wenyewe tukiwa tunachambua tunajiuliza, hawajiulizi kuwa uchumi huu unaporomoka kwa sababu vita sio lele mama, na vita sio kitu cha kukishangilia, lakini Hawajiulizi kuwa hivi tunavyopigana uchumi unaendelea kushuka. Yaani ni nini? Labda wewe ndugu yangu wewe umekaa na wazungu na wajua eh?
Mwakilembe, mimi nimekaa na wazungu na wafahamu vizuri.
Aha.
Nimekaa nao wazungu muda mrefu sana, niwafahamu tabia zao vizuri sana.
Eh, hata huko Ukraine huko umekaa nao eh?
Huku niliko sasa hivi niko upande mmoja wa Odessa.
Eh.
Odessa kuna amani amani kidogo.
Aha.
Lakini Mwakilembe, hawa watu bwana, hawa watu wana hasira sana.
Mm. Okay.
Kinachowasumbua wao, wanahisi uchumi watajenga tu, lakini nakwambia hivi uchumi wao uliporomoka 914 18, vita vya kwanza vya dunia.
Ah. Okay. Yeah.
Ubishi ubishi huu wanataka kushindana na Mjerumani wao kwa wao, ilikuwa ni wao kwa wao, wakamalizana sawa, wakamalizana vizuri sana, wakakaa kidogo miaka 20, wakalianzisha tena, wanataka kumuondoa Adolf Hitler madarakani.
Uh-huh. Mm. Mhm. Ah. Aha.
Marekani huyu huyu wa leo akawa sapoti, wakamalizana, uchumi ukafa.
Eh. Mhm.
Sasa hivi tena Marekani huyu huyu yule yule aliyewasapoti vita vya kwanza vya dunia, Marekani yule yule aliyewasapoti vita vya pili vya dunia, Marekani yule yule leo hii anawasapoti kwenye vita dhidi ya Urusi, na wao hawajui ya kwamba wao ndio wanaoangamia, wao ndio wanaoporomoka, hawajui hilo.
Eh. Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Na vile vile yeye Marekani ana print dola.
Yeah.
Mwakilembe anavyoprint dola
Mhm.
bila utaratibu wowote ule, unavyoprint dola zinapokuwa nyingi, dola inapoteza thamani yake.
Mm. Mhm.
Sasa hivi dola imepoteza thamani yake, na sijui kama itapanda, sijui kama itapanda, sijui kama wana akili ya kupandisha dola na wasiwasi, sina hakika sana, kwa sababu ajenda ambayo Marekani amewekea pale mbele, ajenda ya wazungu kwa sasa, ndio maana Mwakilembe, sisi umesikia ngano ambayo ilitakiwa ije Afrika imeenda si Hispania, si Ufaransa.
Mm. Mm. Aha. Mhm. Mm. Mhm. Mm. He. Wameiiba tena.
Yaani ngano ambayo ilitakiwa ije Afrika wao wakapeleka Ulaya.
Eh. Aha. Maana kipindi cha nyuma pia waliiba hivyo hivyo, zilikuwa tani milioni 30 zile.
Mimi
Zitakiwa kuja Afrika lakini zikapigwa huko huko kwao.
wakachukua yote, ngano yote wakachukua.
Eh.
Mimi Mwakilembe sishangai, kwa sababu ndio sifa, ndio tabia yao, umeona.
Wamerudia tena. Ehe. Eh.
Lakini Afrika hii iwe makini sana.
Mhm.
Mimi naona ni vizuri zaidi haya mangano wabaki nayo huko huko, hayo mangano hayo wabaki nayo huko huko, ili huku turudi kwenye miogo,
Eh. Aha.
turudi kwenye miogo, kwenye daga, kwenye sijui unga wa nini, turudi ili tujifunze.
Ndio.
Mimi sishangai japo yako mataifa mengine kama Canada, maana ngano isipotoka Ukraine itaenda Canada, itatoka Canada.
Mm. Mhm.
Ngano isipotoka Ukraine itatoka Malaysia au China au Urusi, maana Urusi pia ni mzalishaji mkubwa wa ngano.
Eh. Ah.
Sasa Mwakilembe, ajenda ya wazungu, kwa nini wanakufa taratibu?
Aha. Eh.
Maana ukiachia mbali kufa kwa watu wao kule kule Ukraine, uchumi pia unakufa vile vile.
Mhm. Yeah, ni kweli.
Na unakufa vibaya mno. Urusi yeye amedabo, amepiga faida zaidi sasa hivi. Kwa sababu gani? Alipopiga pini, sasa hivi Ulaya ina hali ngumu ya maisha, kwa wanalazimika kutumia nguvu kubwa sana kwenye kutafuta gesi.
Mhm.
Wanalazimika kutumia nguvu kubwa sana kwenye kutafuta chakula. Wanalazimika kutumia nguvu kubwa sana kwenye uzalishaji wao. Wanalazimika kutumia nguvu kubwa sana. Na Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja, hawa wazungu walivyo wanafiki.
Ah. Aha.
Unafiki wa wazungu sasa.
Ndio.
Taarifa za ambazo zimetoka kwa mmoja mchambuzi, dada mmoja hivi mchambuzi sana ni Muhindi huyo, hata pale Kishama Mwakilembe, kama unamfuatiliaga vizuri, alikuwaga Wioni, wakamzingua akatoka Wioni, sasa hivi hayuko Wioni, sasa hivi kafungua ya kwake mwenyewe inaitwa
Mm. Wion. Okay. Ndo maana Wion, ndo maana Wion sioni hasa zikipostiwa mara kwa mara, kumbe shida ni hiyo.
hamna kitu kule sasa hivi wanaposti ujinga, kwa sababu Paul Kishama alikuwa ni mtu si mwanahistoria yule.
Ah. Ah. Eh, eh.
Anaongea ukweli, yani hamna taarifa ambayo anaacha.
Yeah.
Watu wamesikia kwamba tayari duniani huko umekuja mtandao mpya ambao uko mahususi kwa ajili ya kupindua Google.
Mm. Okay.
Hiyo wao wanaita artificial intelligence.
Eh, eh.
Unakuwa una chat na roboti.
Aha.
Yaani uliza swali lolote lile, unapewa majibu sahihi, sio majibu ambayo yameegemea upande mmoja.
Ah. Eh.
Unapewa majibu sahihi kabisa.
Mhm.
Maana ukigugo utaambiwa oh, Afrika, Tanzania taifa maskini, oh, hivi, lakini artificial intelligence unaambiwa vitu sahihi kuhusu Afrika, na unaambiwa, na ukiuliza kwa nini maskini, wanakupa majibu sahihi kabisa.
Ah. Ehe. Ah. Aha.
Lengo kubwa, ndio maana wanasema hivi, umefika wakati wa kumaliza, kama alivyosema Urusi ya kwamba tunakwenda kutamatisha utawala wa manyang'au, tunakwenda kutamatisha utawala wa manyang'au.
Eh. Eh. Aha. Aha.
Kwa Mwakilembe, Google wenyewe pia miaka baadaye wasipokuwa makini wanakwenda kuondolewa sokoni, kama ambavyo sasa hivi dola inakwenda kuondolewa sokoni.
Mm. Eh, watapotea. Kweli.
Mwakilembe, tuje kwenye swala la msingi sasa.
Aha.
Wazungu wameshasahau shida zao, wamesahau kwamba na wenyewe wana shida kibao.
Mm.
Maana yale mataifa sio kwamba na uchumi mkubwa Mwakilembe.
Mhm. Hapana.
Sasa wewe una GDP, taifa la uchumi mkubwa pale Ulaya na GDP dola za Kimarekani trilioni 3, umeona?
Eh.
Sasa trilioni 3 wewe, California yenyewe, California tu yenyewe, ambao Marekani, California yenyewe bajeti yao ni zaidi ya trilioni 3, GDP yao hiyo zaidi ya trilioni 3.
Mhm. Mm.
Sasa wewe Ulaya wamejisahau kwamba wanafikiri wao ni wakubwa kama Marekani,
Ehe.
wanafikiri wenyewe pia ni bora kama Marekani, kumbe wao washaisha, muda wao umeshaisha.
Mm.
Sasa hivi kilichobaki ni kumalizia tu muda, yaani ratiba ikamilike, lakini muda wao umeshaisha.
Mhm. Mhm.
Marekani amewapa ajenda wazungu,
Yeah.
sio ajenda ya viwanda, sio ajenda ya kilimo, sio ajenda ya kuboresha maisha ya watu wao.
Eh. Uh-uh. Mm-mm.
Amewapa ajenda maalum ya vita.
Mm.
Wameingia pabaya. Amewapa ajenda wazungu, maskini ya Mungu. Na wazungu na wenyewe pia wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, anaambia nendeni, niko maslahi yenu nyewe wenyewe. Wanaenda bwana Marekani, anaambia hapana, nendeni, hivi vita vinahusu nyewe wenyewe.
Mm. Kapiganeni.
Hapana, unajua sio tupendi vita. Hapana, NATO nafanya NATO kwa sababu mfadhili mkubwa wa NATO ni Marekani.
Ehe. Mm.
Nimesema nendeni, Urusi atawaua. Kumbe Urusi hata maskini wa Mungu hana shida na wao, lakini anawaambia Urusi huyu Urusi atawaua, nendeni bwana mkuu huyu bwana, hapana bwana.
Ah.
Anasema hapana, Urusi huyo atakuja kwa, akitoka Ukraine anaingia Georgia, anaingia Poland, anaingia Ujerumani, nendeni bwana.
Eh.
Kumbe Urusi maskini wa Mungu hana shida na mtu yoyote yule,
Ehe.
hana shida na mtu yoyote yule. Wamedanganywa, wamewekewa ajenda mezani.
Ah.
Ajenda ya NATO ni Urusi, ajenda ya Umoja wa Ulaya ni Urusi, ajenda ya Ufaransa ni Urusi, ajenda ya Uingereza ni Urusi.
Eh. Aha. Mm.
Wote Urusi, wakilala Urusi, wakiamka wanamwaza Urusi.
Mm.
Yaani wakisikia tu limepita nani, si hata kama ni pulizo limepita wanachanganyikiwa. Sasa amewapa ajenda ambayo haikuwa ajenda yao.
Ehe.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Mwakilembe wazungu hawana ajenda yoyote ile. Napozungumzia miaka 4 ama 5 ijayo hawana.
Eh, ah, ah.
Wakikaa tu sasa tufanyie tumuongezee vikwazo.
Aha.
Lakini mbona sasa vikwazo vimeisha?
Mm.
Sasa zile mali zake tupeleke Ukraine. Wameshachanganyikiwa. Sasa wewe umeshika mali ya mtu unataka upeleke Ukraine, ili ikalipuliwe tena au?
Eh. Hapo sasa.
Mwakilembe, kwa hiyo miaka 10 ijayo hatuzungumzii Ulaya tena.
Eh. Aha.
Miaka 10 ijayo hatuzungumzii Ulaya tena.
Mm.
Tunazungumzia India, tunazungumzia China, tunazungumzia labda Urusi.
Ndio. Mm.
Hatuzungumzii Ulaya tena miaka 10 ijayo.
Yeah.
Na lengo la Urusi hivi anapanda kiuchumi, miaka 2 mbele ninapozungumza atakuwa yuko juu sana.
Yeah, yeah.
Juu sana. Sasa hivi sasa wamemchokoza, ameamua naye kuwa mbepari sasa.
Mhm.
Amekuwa mbepari zaidi ya wao.
Tena.
Sasa kwani ni nini?
Mhm.
Sasa kama nyie nawapa chakula kila siku kwa bei nafuu, mnapiga piga mateke na habeba kwa mbeleko, oh, mbeleko inatuasha. Kwani Mwakilembe, Urusi alikuwa anawauzia wazungu sawa vitu kwa bei nafuu, wamemchokoza,
Mhm. Kweli.
amewageukia na waambia sasa gesi mtaipata kwa jasho, chakula mtapata kwa jasho, mafuta mtapata kwa jasho, malighafi vipuli si vya maana si vifua vyuma mtapata kwa jasho, mainjini ya kwenda anga za mbali mtapata kwa jasho.
Eh. Eh. Mhm. Eh.
So mmemchokoza,
Na ni wajinga kweli mpaka wanakaa tu wanampangia bei.
tunampangia bei mwenye chakula, wewe ni nani? Sasa Mwakilembe unaambiwa unafiki wa wazungu hao hao wamewekea vikwazo, lakini hawajaacha kununua mafuta japo wanunua kwa shida, hawajaacha kununua vipuli vya silaha, hawajaacha kununua mafuta ya nyuklia, mafuta ya nyuklia Mwakilembe kumbe hata hawana.
Eh. Mhm. Eh. Kwake. Mhm. Mhm. Eh.
Mwakilembe ya wazungu bwana, kumbe mafuta ya nyuklia hawana maskini, lakini Mwakilembe ndio hawawezi kuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Vile vinchi vyao ni vidogo, havina kitu,
Ni barafu barafu.
vidogo sana, vile vinchi vidogo mno.
Eh.
Kwa hiyo sasa, kumbe hata mafuta ya nyuklia wamenunua Urusi na wananunua Urusi.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba watu bwana wamechapika vibaya, wamechalala, lakini wanakula jeuri yao.
Ndio. Ah, ah.
Urusi jamani, wanazengo wa kurungwa. Urusi ana rasilimali nyingi za kutosha, ana rasilimali nyingi za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo yeye hamwazi mtu, nyie wazungu ndo hamna, kwa mnabidi kwa vyovyote vile ilibidi tu muishi kinafiki kinafiki hivyo hivyo.
Mhm. Mhm. Eh.
Marekani anawapa ajenda wazungu Mwakilembe.
Kwa kweli.
Wazungu sasa hivi hawapangi tena kuhusu mambo yajayo, wanapanga kuhusu vita itakuwaje baadaye.
Mhm. Yeah.
Na wazungu sasa hivi wameishiwa risasi, wanapeleka silaha kule ili wakiishiwa wakanunue Marekani.
Aha.
Unaona, yani wazungu wameshuka pabaya.
Hawana akili.
Marekani anawaambia pelekeni silaha, pelekeni silaha kule, msaidieni ndugu yenu. Sasa hivi nalalamika, oh, zimeisha, tutafanyaje? Zimeisha. Zikiisha sasa itabidi sasa hao wazungu hao hao waende wakanunue silaha Marekani.
Mm. Yeah.
Ama Mwakilembe, mambo ni mbaya sana.
Kwa kweli.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Tuwakumbushe tu kwamba wanazengo waje katika grupu letu la Babu Akipita na historia ya dunia kule, wapate taarifa na maarifa kuhusu ukuu wa Mwafrika ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga.
Mm. Mhm. Mm.
Basi wajumuike na sisi, japo kuna mambo machache ya kuzingatia. Wapige namba ile ile ambayo ni 0762 15 50 25, 0762 15 50 25.
Mhm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Asante sana.
Nipo huku Odessa, niko Odessa huku.
Sawa.
Mambo bado ni mukide mukide, mambo bado ni mpekeche mpekeche.
Sawa sawa.
Ndugu yangu.